Wakati mwingi sisi kama viongozi vya wafanyakazi, haswa haswa wale maafisa tabibu ambao tunawaongoza, ni kwamba sisi hatuko kinyume na serikali, ila kwa sababu tuko katika nchi ambayo inaongozwa na sheria, tunasema lazima tufuate sheria na sheria ziwe zile za kuweza kujiendelesha, sio tena za kumdunisha mfanyakazi. Hii sheria ambayo imetengenezwa, kwa mfano, sisi tumesema kuna jambo moja ambayo hatukubaliani nao, kwamba kwa sasa wahudumu wa afya wana bima ambaye inaitwa tosheleshi, ile ambaye enhanced insurance. Wakiitoa hiyo, wanatupatia ile sasa ndio inaitwa social, ambaye ni kila mmoja ako katika mkondo sawa, whether unalipa kidogo ama juu, ambapo pia ni jambo muhimu, ambapo pia hilo ndio jambo lilikuwa bado kwa ile ambaye ni NHIF. Lakini pia kwa sababu ya sisi shughuli zile tunazozifanya zinatuweka katika hali ya tahadhari kila wakati, mgonjwa anaweza kuja na infectious condition na anakuambukiza. Kwa hivyo tukasema kwamba wahudumu wa afya haswa wanahitaji bima ambaye ni tosheleshi, ambaye haina vipimo. Kwa mfano kama sasa hii kanuni wanatengeneza, wanasema wataweka zile wanaita tariffs. Yaani iwapo kama umeenda sehemu fulani ni kiwango gani cha pesa unaweza kutumia.
Kutumia, naam.
Na pia wamesema kwamba huwezi enda katika hospitali zile ambazo ni level 4 and above kama haujaenda katika sehemu za hizo hospitali za chini. Na sisi tumesema hiyo ni nzuri kwa mwananchi wa kawaida, lakini si kwa mfanyakazi. Utamlazimishaje yule ambaye anafanya huduma katika level 4 aende kuanzia level 1 ndio ajue kuja level 5 level 4 kupata huduma ama level 5 ama level 6? Kwa hivyo hiyo tunasema kwamba inakiuka haki za mfanyakazi, na sisi tunasema kwamba hatuwezi toka katika zile sheria ambazo zimemwangazia ama zinampatia, ziko na faida kwa mfanyakazi na tena tuzidunishe. Hiyo waangalie kabisa, warekebishe. Wasiporekebisha, mi naona kuna utata bado.